Na moyo wangu nishaweka hapo, inakuwa vipi kwa wazazi wako? Au hapo nyuma kuna viapo, silipati jibu mie mwenzako. Siri, siri, oh, oh. Siri, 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 oh, oh. Siri, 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 siri.
Halo?
Tazama mkono wako wa kulia. Umeona nini?
Naona kikapu.
Okay. Jongea ukifuate. Ndani yake kuna chakula. Tafuta sehemu ukae ule. Kisha uelekee nyumbani kwako. Upumzike, na kesho asubuhi tutaendelea na mission.
Napata vipi mani na hiki chakula? Kama we mwenyewe uonekani kama jini. Utabiliki kama shimo la taka.
Heri ningekuwa jini. Na ningekuwa jini, basi ningekuwa jini mahaba. Sijui nini kingekukuta. Hulazimishi kula chakula. Nikutakia usiku mwema.
Halo?
Hivi kweli rafiki yangu atatekwa yeye pamoja na mke wake? Hebu nimpigie simu. Nimekumbuka huyu mbwa alinibadilishia simu. Da. Hapa sina namna, nirudi nyumbani.
Leo mchana nilikuwa kwa kaka yako. Nilikwenda kumuomba kuhusu swala lako, akurudishe nyumbani.
Alisemaje? Amekubali nirudi nyumbani?
Hapana, heri angekubali, lakini kaka yako anaonekana kuwa mgumu sana. Ninaona hofu yake yeye, anahisi wewe utarudiana na Kasimu.
Kumbe nyinyi kwa akili yenu mnadhani nimeachana na Kasimu. Sasa niwape pole.
Halo?
Hakuna mwanamume anayelala hadi muda wa kazi.
Nisamehe bosi. So ni uchovu tu wa jana.
Sawa, inuka uelekee pangoni. Kuna kazi ukaifanya muda huu. Fanya haraka, una dakika 5 pekee. Uwe umefika eneo la tukio.
Sawa.
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sina gawi.
Halo?
Sikia kijana, Kuna vya kushangaa, lakini sio shangae maski na viatu. Sasa rudi ndani uvae nguo zako za jana ulizotapeli dukani, na hivyo viatu, hiyo maski uishikilia mkononi, na muda wa kuvaa ukifika nitakutaarifu. Fanya haraka, kumbuka una dakika 5 pekee na kuongeza moja ya ziada.
Sawa, nimekuelewa. Halo?
Kujiamini kwako ndio kutakusaidia kukamilisha misheni yako shuleni ili upate ndugu zako. Na kuanzia dakika hii ninayozungumza na wewe, hutakiwi kumwamini mtu yeyote, na ukifanya uzembe kwenye pati hii unaokwenda kuifanya sasa, utanichukia maisha yako yote, na pia unaweza kwenda kufia jela. Kwa hiyo kuwa makini na kile unachokwenda kukifanya kwa muda huu. Weka akili pamoja na nguvu. Tazama mbele yako, umeona nini?
Kuna mtoto wa shule.
Sawa, ratiba iliyopo sasa, unatakiwa umshike huyo mtoto na hakikisha asipige kelele. Ushuke naye chini mpaka jumba la uwanja wa dhambi. Kuwa makini, hakikisha asikukimbie huyo mtoto, ndiye kabeba roho za familia yako. Ngoja nikuache ufanye majukumu yako.
Sawa, nimekuelewa. Sogea hapo. Sogea, sogea. Wewe unanijua mimi? Sogea. Wewe unanijua mimi?
Hapana, sikujui.
Nitakuua.
Usiniue.
Mimi ni shetani mtoa roho. Sihitaji nikuue, ila ukitaka nikuue nitakuua.
Wewe shetani mtu wa roho, usiniue.
Unaijua hii ni nini?
Ndio naona kwenye TV natumika kuua watu.
Ah, okay. Kumbe unajua maajabu yake. Sasa nahitaji nikubebe wewe, niondoke na wewe. Kuna kazi nahitaji ukanisaidie kuifanya, kisha utarudi kuendelea na safari yako ya kwenda shule. Ukikaidi na kuua na nakuacha hapa.
Wewe shetani mtu wa roho, usiniue, sihitaji kufa.
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sina gawi.
Halo, nani mwenzangu?
Naitwa Zege Boy. Mishe zangu nyingi ni kuharibu, sio kutengeneza. Leo bahati yenye ubaya ipo kwako, damu nzito kuliko maji. Nipo na mdogo wako wa kike hapa, anaitwa Paulina. Kuna mambo mawili ambayo unahitaji kumfanyia. Jambo la kwanza kumbaka, na jambo la pili kumchinja na kumtupa mbali, na maiti yake isijulikane wapi ilipo.
Halo? Halo?
Halo? Halo?
Halo?
Kuwa makini, inapaswa kukaa kimya na mtu yeyote asijue kama humo ndani kuna watu.
Sawa, nimekuelewa.
Kata simu, nitazungumza na wewe ndani ya sekunde kadhaa. Sawa?
Sawa.
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sinaga
Halo ndugu. Mdogo wangu kawaje paka unataka kumchinja?
Tega masikio kwa makini. Ni mchezo mdogo sana, inatakiwa tucheze mimi na wewe. Mdogo wako mpaka sasa yupo ndani ya mikono yangu. Sasa fuata kile nitakachokuambia. Ukigaili, mdogo wako atateketea.
Nipo tayari kukifanya kile unachokitaka hata muda huu.
Sawa? Nakupigia simu muda si mrefu.
Sawa, haina shida.
Halo?
Nahitaji usikate simu hiyo, nikuunganishe na mtu ili uongee na huyo mtoto. Sawa?
Sawa, haina shida.
Pindi nitakaporudi kuzungumza na wewe, usizungumze. Utampa mtoto simu kuzungumza.
Sawa.
Halo?
Zungumza na mdogo wako hapa.
Sawa, haina shida. Nipe niongee naye.
Wewe mtoto, zungumza na kakako.
Halo Paulina, mzima wewe?
Kaka, huyu shetani mtoa roho anataka kuniua. Njoo nichukue haraka.
Usijali mdogo wangu, nakuja kufuata muda sio mrefu. Sawa sawa.
Shika hiyo simu pia ukate. Nitakupigia muda si mrefu. Sawa? Mister, okoa mdogo wako ili asiangamie. Nahitaji milioni 30 taslimu.
Sasa bro,
Hakuna cha sasa. Hiyo pesa nahitaji ndani ya saa moja. Full stop.
Mister, naomba nipatie nafasi ya kujieleza.
Hapa hatupo mahakamani. Useme sheria ikusaidie. Pia sihitaji taarifa hii ifike polisi. Pia mtu yoyote sihitaji afahamu. Sawa?
Sawa.
Nitakupigia baada ya masaa.
Haina shida.
Hizo pesa zote nitatoa wapi kwa haraka haraka, na nitaenda kumwomba nani? Na nikienda benki nitamaliza pesa zote za akiba.
Sasa nifanyeje? Inabidi nikatoe tu pesa benki.
Huyu mtoto wa kike inabidi nimchukue nimrudishe nyumbani kwao.
Lakini kaka yake hataki. Sasa nifanyeje? Nimepata wazo. Kwa nini nisimfuate huyu? Huenda atasaidia. Ngoja nifuate, anaweza kusaidia.
Halo Mr. Zegbo.
Habari yako Mr. Muda tuliokuwa tumepeana umekwisha, na muda tulionao ni muda wa kuvuna mavuno. Okoa maisha ya mdogo wako Mr. Jose.
Hilo nalitambua na pesa nishazipata. Niko nazo hapa. Na mlijuaje jina langu?
Jina lako nimeambiwa na mdogo wako. Acha hilo tu, kaniambia mpaka jina la baba yako mzazi. Pole sana, hasara huwapata watu, sio wanyama. Muda uliobaki ni kuleta pesa zangu, nami nikukabidhi mdogo wako.
Okay, sawa. Na pesa hizi nazileta maeneo gani?
Njoo maeneo ya Pangoni, ukifika nitakupigia simu na kukupa maelekezo zaidi. Una dakika 10 tu uwe umefika eneo husika.
Sawa, nakuja sasa hivi. Nipe dakika 5.
Tena maumivu, kidonda umetia chumvi, sinaga wivu, kaifunga yangu akili, o juu, nimeshushwa juu, tena chini chini, pananifaa hapa chini, tena vingine huwa vidonda ndugu, sikuficha nilisema kwa ndugu, baada ya la nikapakwa kala, moyo ushageuka jivu. Hiyo siri ya nini? Huko nyuma kunani? Hiyo siri ya